Shalom. Katika hali yoyote unayoipitia sahihi kwenye maisha yako, iwe ni kukata tamaa au kuhisi kushindwa au namna yoyote ile ya kurudi nyuma, nikwambie tu, mshukuru Mungu katika kila jambo, kwani Mungu ana mpango mwema katika kila hatua ya maisha yako. Yako mambo mabaya ambayo Mungu anayaruhusu yaje katika maisha yetu ili kutuboresha sisi. Ni kama dhahabu tu, ili iwe safi lazima ipite katika moto mkali. Ndivyo tulivyo sisi. Hivyo Yeremia 29:11 Biblia inasema, kwa maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtanitafuta, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Je, ni jambo gani Mungu hawezi kutusikiliza? Ni gumu gani Mungu hawezi kutusikiliza? Yuko tayari kutusikiliza yote.